Rais wa Shirikisho la Vyama vya Wachimbaji Madini Tanzania FEMATA, John Bina, amesema kuwa kama migodi mikubwa itaweka utaratibu wa kuwasaidia wachimbaji wadogo watakuwa na uhakika wa kufanya kazi muda mrefu kwa sababu hawatasumbuliwa na wachimbaji hao. Rais huyo ameyasema hayo katika semina ya ushiriki na ushirikishwaji wa wazawa katika uchumi wa madini iliyofanyika katika ukumbi wa mikutano wa maonyesho ya tatu ya teknolojia na uwekezaji Bomba Mbili mkoani Geita.
Ni kwamba makampuni makubwa yatakaposaidia wachimbaji wadogo watakuwa na uhakika wa migodi mingine ambayo haijafunguliwa. Kama MGM wanafikiria kukaa hapa miaka 25, watakuwa na uhakika wa kukaa zaidi ya miaka 200 endapo watasaidia wachimbaji wadogo. Migodi mikubwa yote, iwe Nyamilena, iwe GGM, iwe wapi, ilikuwa ikichimbwa na wachimbaji wadogo. Kwa hiyo mdau namba moja ni mchimbaji mdogo, kwa sababu kwanza kwenye sekta moja. Kwa hiyo niombe makampuni yote kupitia maonyesho haya ya mkuu wetu wa mkoa, makampuni yote Tanzania yaweze kujua namna gani ya kufanya kazi na wachimbaji wadogo. Mtakuwa mnajenga badala kwa mwaka.
Aidha, Bina amemshukuru na kumpongeza mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel kwa kufanya kazi nzuri na kuinua uchumi wa mkoa huo.
Mimi kwa niaba ya wachimbaji wote Tanzania nikushukuru sana wewe, nikushukuru sana kwamba kwa kweli unafanya kazi ile uliyotumwa na Mungu, lakini unafanya kazi nzuri sana uliyotumwa na jemadari wetu Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Na hii sio unafiki, ni kweli na utaendelea kuwa ukweli.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Mhandisi Robert Gabriel amesema kuwa mpango wao ni kuona wachimbaji wadogo wananufaika na uwepo wa rasilimali za madini.
Sahihi utafanyika kuona kwamba wachimbaji sasa wananufaika na uwepo wa madini katika mkoa wetu. Lakini kubwa pia tutaendelea kusimamia kuona mapinduzi na mageuzi makubwa ya